Kwa sababu nilikuwa napenda mashairi, sasa nikasema nitampataje mzee Amiri Sudi Andanenga kabla sijakuwa mshairi. Kwa hiyo siku hiyo nikatoroka shule, nikabidi niende kwa nani? Kwa mzee Andanenga na kaptula ya shule na madaftari yangu ya shule.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 83.
1983. Ndio.
Nikaenda kwa mzee Amiri Sudi Andanenga. Bahati nzuri nilipofika nikakuta kina mama pale nje, mke wake mzee Andanenga, mama Ngalela, nikamkuta pale nje wanaongea. Nilipofika pale nikawasalimia, nikamkia, nikawaambia shida yangu. Yule mama akaniambiaje, unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Buguruni, siku zote nilikuwa naishi Buguruni. Akaambia je, huku ulifikaje? Nikamwambia hata nimefika tu kwa sababu nilikuwa namhitaji mzee Andanenga.
Ndio.
Akaambia sawa basi ngoja tukuitie, akaniitia. Bahati nzuri nimefika kwa Andanenga, siku zile ndo nimekuta ushairi bado upo hai.
Ndio, ndio.
Nimekuta pale kina mzee Mtu Chake wako pale. Nimeona wote sasa marehemu hao.
Ndio.
Kina mzee Shabani Gonga wako pale. Mtu mmoja alikuwa fundi sana anaitwa Hassan Said Maridadi yuko pale.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale nikajielekeza. Wakashangaa wale wazee, wakaniambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Buguruni. Kwa sababu umefikaje? Nikaambia nimefika wale shairi la mzee Andanenga alosema utunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba.
Aha.
Wakanambia unalo hilo shairi? Nikaambia hilo shairi sina.
Ndio.
Wakanambia sasa kama shairi huna ulifikaje? Nikamwambia shairi liko kichwani. Wakashangaa wazee kwa sababu bado niko mdogo na kuhifadhi ushairi kichwani, kumbe ilikuwa ni kazi kubwa, mimi niko sijui.
Lilikuwa linasemaje hilo shairi?
Ili shairi tukasema utunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Alikuwa anaelekeza mshairi yote anayemtaka aje Kinondoni, ende Kinondoni shamba.
Aha.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kosi Katembo alitoka Zanzibar akaja Dar es Salaam kumtafuta mzee Andanenga.
Ndio.
Kwa hiyo alipofika kwa Andanenga, sasa Andanenga ndo akaandika shairi, kumbe akajua kwamba watu wananitafuta sana, ndo akasema utunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Akasema Sheikh Wasi Katembo, mwito wako mwafaka, umelilia kwa wimbo njia ya anga kuruka, wala hujafumba fumbo na saa kwangu wataka. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Hadi Kinondoni shamba, mtunzo unanitaka kuandika na kuimba hadi na kutiririka, zile tungo za usimba hadi za kunyinyilika. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Karibuni Kinondoni, njia safi ya kufika ya sekondari shuleni, uliza bila kuchoka, si sekondari ya bweni ya kwenda na kuondoka. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Sasa shule ukishaipata hapo utawajibika kuzunguka ukuta mrefu sio kuruka, kijiji utakikuta majengo yamejengeka. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Akina baba na mama chafini peleweka, ni ndugu sisi ya mti mwenyekiti msifika, omba njia ya mkato na jina langu tamka. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Karibu na chama pale kuna hoteli wapika, uliza sio ukale na wala kupumzika, uliza vijana wale ambao washughulika. Na mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Namalizia makala majina haya andika, uliza baba Ngalela, Hija Faraja kumbuka, Saidi na Marukila Mohamed ajulika. Mtunzo unanitaka hadi Kinondoni shamba. Kwa hiyo wazee wapa homa sana. Wakaniangalia jinsi nilivyo na vile vitu pale nikiwa bado mdogo sana nina uwezo ndio uwezo kufanya.
Ukiwa mtoto lakini una uwezo wa kuhifadhi.
Sasa pale nikakuta ndo mabingwa kina mzee Hassan Said Maridadi wako pale.
Kwa hiyo baada ya kuwaeleza vile, mzee Amiri Sudi Andanenga alisema nini?
Kina mzee Sudi Andanenga kwanza alishangaa sana, alafu akaniambia kaa chini. Akamwambia Mangalela njoo. Nani mpeni maji. Kuna chai kuna chupa, mpeni kwanza anywe.
Ndio.
Ndio wakaniweka pale. Sasa mzee Hassan Said Maridadi na mzee mtu chake wakamwambia, bwana huyu kijana atakuwa mshairi mmoja mzuri na mkubwa, lakini cha kufanya tu wewe mpachike vitu na sisi tutakusaidia kumpachika vitu huyu kijana. Kwa hiyo tangu siku hiyo ndo nikawa niko pale kwa mzee Andanenga.
Kwa hiyo mzee Mwinyi, wewe Mwinyi Avumaye ndio chanzo cha ushairi wako
Ndio chanzo, ndio nimekanipika Andanenga na ndio kanitisha vitu vyote Andanenga mpaka nimekuwa leo hivi mwenyewe.
mpaka leo unajiita Jiwe Zito.
Mpaka na gazeti.
Tuachie hapo. Suleiman Ali, hebu tupe moja kati ya tungo za Amir Sudi Andanenga Sauti ya Kiza ambaye leo hii tunamzungumzia, ametangulia mbele ya haki.
Naam. Ndio huu, ndio huu, ajabu ulimwengu, wenye ardhi na mbingu, japo hauna miguu, wenye tamu na vichungu, kubwa na vinunu. Ndio huu, ndio huu, ajabu ulimwengu. Dunia tokea tangu si mpya sikukuu, wala si rangi ya dengu, si nyeupe si buluu. Yamaliza walimwengu, yabakisha vichuguu. Ndio huu, ndio huu, ajabu ulimwengu. Uliwashinda wazungu watafunao tambu, wakaichunguza mbingu ilivyoumbwa kwa juu, kwa chini kizunguzungu hawakuambua nguu. Ndio huu, ndio huu, ajabu ulimwengu.
Dunia ina mafungu, ina wala vitungu. Kuna wafungwa pingu, jela hawana nafuu, na wagonjwa nengu nengu wadondoka pupu. Ndio huu, ndio huu, ajabu ulimwengu.
Ndio huu.